Ehe, Bwana Rajvir. Bado tunaendelea na mtiririko wa simulizi yetu, maisha ambayo umeyapitia.
Mm.
Mara mwisho mambo akawa yameparanganyika kabisa baada ya kukosea yale masharti ambayo yamesababishwa na yule mwanamke ambaye ulimpenda na kumgharamikia kwanza.
Ndio, ndio. Ndio. Mm.
Baada ya kufika sasa kule Iringa kwa yule mganga wako wa Iringa ambaye alikuconnect na bibi mwenye msauti ambaye akakupa utajiri, ukaniambia kwamba bibi hana option nyingine.
Mm. Alikuwa na option nyingine kabisa.
Sasa nini kilifuata?
Ah, kaka bana, nikifikaga stage hiyo ninakuwa naumia sana moyo, lakini nataka tu kusimulia au kuwaelezea Tanzania wapate kufahamu zaidi bana.
Mm, mm,
Hii jamaa alivyoniambia yule ndugu yangu kwamba hamna option nyingine, kwa sababu yule ndo mkubwa wake na hawezi kunisaidia kitu kingine, kwa sababu kule nikienda kule ni kama kuna maagano fulani ambayo nayafanya, kwa maana yake hawezi yeye kuyatengua yoyote, na tayari mimi nishafanya, ndio maana sijui kufukiwa, kuzikwa ile, umeona, sijui kuchinja makoba, yani manani yote, yani ni maagano ambayo nayafanya, kwa hiyo anashindwa kuyategua, umeona.
mm, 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 mm.
Sasa na huku tayari nishapigiwa simu nyingi sana, yani mpaka simu sasa kaamua nini nifunge yani.
Na yule mwanamke ambaye aliyesababisha haya yote, yeye naye pia alikuwa anakutafuta ama ilikuwaje?
Na alikuwa anasumbua na nikamblock kabisa, nilimblock katika mazingira yangu vile vile, sababu yeye ndo ananichanganya, na nikiona simu yake nilimblock kwa sababu alitumia na namba nyingine ngeni, kama nakumbuka nilivyokuambiaga ile, lakini nilivyogundua ni yeye na nikablock.
Mm, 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 mm,
Huku gari ambalo alikuwa anabeba vitu likaungua, gari lingine ndo likapotea njia, likaenda kugonga dukani kabisa moja kwa moja.
mm, mm,
Umeona, kwa mambo yakawa yanaenda kidogo kidogo hivyo, anashuka kule ndani, napo ndo kwenye nyumba yangu nao ndo kwa balaa kitimbi, kwa sababu hata yule dogo ambaye alikuwa anakujaga kule alivyokuwa anaenda anashangaa tu anapigwa bakula za ajabu, harufu kali.
mm, mm,
Umeona? Kwa sasa mimi nilichokiamua tu nibaki kule kule Iringa, kutokana mimi tayari nishatengeneza jina kwa muda mfupi, nimetengeneza jina, umeona.
mm,
Kwa hiyo nikitembea fulani yule pale, fulani yule pale, umeona?
mm. Yaani umeikimbia Morogoro.
Mtu mwingine nikaamua tu nikimbie tu Morogoro moja kwa moja. Kwa maana nilipoenda kule Iringa mimi tena sikurudi.
Sasa ukawa unaishi kwa huyo mganga ama ulikuwa unaishije?
Yaani nililala kwa yule jamaa, kwa sababu siku zote nilipofika nililala kwa yule jamaa.
Mm,
Kwa sababu hata nilipotoka kidogo nilikuwa na kiasi ambacho nacho mfukoni.
mm, mm,
Sasa nilivyowaza rudi Morogoro au nibaki huko huko.
mm,
Ikanijia wazo kwa sababu tayari mimi nishatengeneza jina na mazingira tayari yasharibika na nishaambiwa hamna option nyingine. Na hapo yani kwamba nakwambia ni wewe mwenyewe tu kushukuru Mungu yani mpaka sasa hivi wewe mzima.
mm.
Kuna watu wakienda pale wakitengenezewaga hizo dawa ambazo kupata mazingira ya utajiri na nini, wanaweza kuna mawili kukosea masharti, kuna mawili ukafa au ukaweuka.
Yaani uko utoki salama.
Ukawa namba mpya tunatembea babani mwenyewe na unajua zile namba mpya.
Namba mpya hiyo.
Lakini sasa namshukuru Mungu sikupata namba mpya, ushaelewa.
Eh, mm,
Lakini kwamba nimepurushwa fika mpaka mwisho, lakini
mm.
kwamba japokuwa sijawa namba mpya, lakini hata mwenyewe kiakili kabisa nilikuwa kisaikolojia nishatoka kabisa, unaelewa.
Kisaikolojia. Okay.
Lakini sasa nikasema tayari nishatengeneza jina fulani, yani kuna watu walikuwa wanifahamu, ukipita mtu mwingine akufahamu kwamba fulani yule anamsikiaga fulani yule pale, fulani yule pale.
Mm, mm,
Sasa nilichokiamua mimi nikasema kwa sababu kiasi kidogo nilikuwa nacho mfukoni, nikasema mimi kurudi Morogoro inakuwa ni jau, yani kama vijana wanavyosema jau.
mm, mm. Sasa zoezi hilo ambalo ulitumia muda mrefu karibia zaidi ya wiki kule kwa bibi, umefanya makubwa mazito ambayo umeyatengeneza kwa muda na kwa vitu vikubwa, umekuja kudrop kwa muda mchache, sekunde, yani dakika kadhaa tu baada tu ya kulala, yani siku moja tu tuseme.
Mm. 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 Muda mchache sana. Yani umesikia bro?
Mm,
Yani ndio ipo hivyo. Hata ukifuatilia wa nyuma waliopita watu wakubwa ambao hata mimi vitu nimeonekana nimevifanya vikubwa, hata mtu akiangalia katika historia yangu ya maisha, lakini kuna watu wengine wamefanya vitu vikubwa zaidi ya mimi yani.
mm, mm,
Si masuala ya kuchinja makobe nini, kuna watu wamefanya vitu vikubwa zaidi ya mimi, umeona.
mm. Okay.
Lakini sasa
Mm,
na mimi nilipokuja kufuatilia hivi vitu, kwa sababu kwamba kuna ndugu yangu mmoja namkumbuka ni marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, anakuambiaje, kwa nini mimi duniani nipate tabu afu tena niende kwa Mungu nipate tabu?
mm, mm,
Sijui nimefanya mazuri mangapi mabaya mangapi.
mm,
Nikienda kwa Mungu nitapata tabu, nitachomeka moto, na duniani nayo nipate tabu.
mm, mm,
Sasa vitu hivi vipo vimoja, ndio maana unaambiwa kile kitu nagawa cha masharti, si umeelewa?
mm, mm, mm,
Vile vitu ni vya majini, kwamba wewe utafanya tu utawika. Kwa wale wenyewe ndo wakiamua wewe bwana udumu mwaka, utadumu mwaka mzee.
Mwingine atakaa miezi kadhaa na atasahau masharti. Kwa ndio maana naambiwa nimefanya makubwa na nini, lakini kuna kitu tu utakuja kuisahau.
Kwa kuna namna ambavyo wanaweza wakawa wanakupa wao wenyewe vitu na wanajua kwamba wanakuona kesho yako kwamba utaharibuje.
Wao wenyewe bana huyu time wanajua wale. Wanajua si ndo hata ukienda kupiga ramli wao si ndo wanapeleka taarifa si majini. Kwani mganga anajuaje kwenye kupiga ramli mzee?
Mm.
Umeona bwana?
Mhm. Ukaendelea kuishi Iringa.
Kaendelea kuishi Iringa bwana kiasi kidogo.
Mm.
Sasa nikasema hapa hiki kiasi sawa. Nikahangaika siku hiyo. Unajua kwa sababu mimi kuongea ongea na watu sana nini.
Mm.
Nikatembea tembea, nikatembea tembea, nikapata kweli mtu ambaye wa kupiga naye story, tumebondi sana bwana bro, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Mabami natafuta chumba cha bei rahisi ambacho naweza mimi nikamudu bana.
Mm.
Ah, bwana usijali, chumba umepata ndugu yangu, tuhangaika huku na huku na huku na huku, kweli nikapata chumba hapa, nikampoza jamangu afurahi sana, nikawa kama ndugu yake sasa.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bana, nikahangaika bana, akaniambia sasa huku unajishughulisha nini? Nikamwambia mimi bro nimekuja tu kwenye utafutaji wa maisha, sina kitu chochote.
Mm. Mm.
Umeona, nikamdanganya hata elimu yenyewe sina bwana, mimi ikitokea kazi yoyote mimi nafanya za msuri moto hizi, sijui mambo ya sai kujenga jenga kwenye masaiti, sijui kubeba zege zile nini, kuchanganya masimenti yale. Kwa hiyo saidi ya fundi sijamwadisia jamaa kutokana na mazingira.
Umeficha historia yako ya nyuma. Ah.
Umeona bwana, kweli bwana. Kufika kule jamaa kanambia basi wewe usijali, nitakupa mchongo.
Mm.
Umeona, nitakupa michongo kama utaiweza sawa.
Mm.
Kwa hiyo mshikaji nilikuwa namuona mtu akakumbe yule naye mtu akujichanganya kwenye dalali anapiga kwenye nini, unajua kuna muda anapumzika kwa akiona huku dili lipo lipo.
Mm.
Kumbe jamaa bwana yule alikuwa anabeba beba mizigo sometimes stendi pale.
Mm. Mm.
Kweli bwana, ananiambia bwana, siku moja akanipitia, wewe ndugu yangu vipi? Unajua kule napo baridi baridi, kuna kipindi kinakuwa baridi kishenzi ya.
Mm.
Kweli bwana akanipitia asubuhi asubuhi, kwa mimi nishajizoesha na sasa japokuwa na mawazo yangu nikikaa hivi.
Mm.
Muda mwingine ndo nakunywa kidogo kupoteza mawazo, ni mambo kibao yani. Lakini sasa nakunywa kupoteza mawazo, lakini bado navikumbuka da vile vitu yani.
Mm.
Sasa hizi hapa nakula kidogo nang'ata kuku kidogo naacha.
Yaani licha ya kuwa umekuwa unalala kwenye majeneza, lakini wewe mwenyewe ulikuwa una enjoy na life yako.
Unajua life fulani ilikuwa nzuri unyama, lakini sasa hiyo life la uzuri unyama, lakini na siri ndani yake.
Mm. Na ndani yake.
Kweli jamaa akanichukua akanipeleka asubuhi asubuhi, nakwambia ndugu yangu mimi hapa inabidi kabla sijafika sasa sehemu yenyewe husika stendi pale, tuko njiani tunatembea.
Mm.
Akaniambia ndugu yangu huku mimi nakupeleka michongo, lakini huku nataka uwe mwaminifu. Alafu huku mimi nakupeleka ni kwa ni tiketi kama mimi ndugu yako utaniambia mimi hata nani mimi nitakutambulisha wewe mtoto wa shangazi yako.
Mm.
Mtoto wa shangazi yangu. Unajua ile tupote ghetto nini?
Mm.
Kwa hiyo kukaa mwenyewe mazima, kwa sababu sehemu ile lazima ujisajili. Umeona?
Mm. Mm.
Lakini sasa mimi kwa sababu mwenyewe kontawa, wewe usijali ndugu yangu, tutatoboa tu kweli bwana jamaa.
Mm. Mhm.
Umeona kweli kuingia mpaka pale stendi kwa kuwa pale kuna unajua uongozi nini. Fika kwenye uongozi
Mm. Stand yani kwa kupiga debe au?
hiyo sasa, yeye sio mpiga debe, yeye ni mbeba mizigo.
Mm.
Lakini mtu akijichanganya ndo toka tunafanya na mimi mpaka mtu akijichanganya kufuata wewe, unajua mpaka sasa kuna vaa matisheti yale nini.
Ah.
Umeona mtu akijichanganya kufuata wewe na mwenyewe unajua unampiga vipi. Mimi naenda da au mimi naenda Mbeya, naenda hapo.
Okay.
Mtu akijichanganya unatembea naye humo humo.
Okay.
Unapiga nacho cha juu.
Mm.
Kweli jamaa kaenda pale anatambulisha jamaa kweli mwaminifu, kwa sababu sehemu hizi tunajua uaminifu unahitajika na nini kweli bwana ndugu yangu, afu mwenyewe tunajua mimi sielewi, afu yuko nyumbani hana chochote ndugu yangu mwenyewe elimu hana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bwana naomba umsaidie bwana, kwa mimi ndo mzamana wake awe naye hivi hivi beba mizigo nini kweli bwana.
Mm. Mm.
Kweli fanya hivyo nani pale kweli siku ya kwanza nikaa na yeye sasa anaonyesha, si unajua nipe kabisa, unajua kupakia kubeba mizigo hivyo. Kweli nilikaa sana na nikaa nazifanya mzee.
Na kweli ukawa unazifanya hizo kazi ngumu. Changamoto ilikuwa ni nini ama ulikuwa unazimudu kwa sababu pia na maisha ya nyuma ulipitia?
Kwa sababu kule sasa nilipofika kule watu sanifahamu. Kwa kwangu mimi ilikuwa haina changamoto kubwa sana, lakini changamoto kubwa sana mimi naumia mimi mwenyewe jinsi nikifikiria nilipotoka.
Mm. Mm.
Si unajua nikifikiria nilipotoka, sometimes unakaa hivi unawaza sana, unakuwa mbali sana, unatamani hata ujiue.
Mm. Mm.
Unajua, anasema da hata nikimbilia hata Sauzi ujue.
Mm.
Si unajua nafikiria nikimbia hata Sauzi.
Eh. Mm.
Sababu unajua huko wenyewe tuna jamaa zetu tumesoma nao, ndugu, sio kuna baba wadogo, kuna mabraza huko, si unajua.
Eh.
Natamani da si nikimbia hata Sauzi, si unajua muda mwingine ni unachati na ndugu yako nini, nakwambia mwanangu wewe kama vipi wewe tokea uwanjani.
Mm.
Sasa unafikiria da hata nikienda uwanjani sina chochote cha kuanzia kule, si ndio na wewe unaenda mambo. Unajua ukifikia tena kuuliwa, unajua mazingira kule nao wanasema uwe namba kweli kweli ndio ufike kule.
Mm.
Si unaelewa?
Uwe mbabe mbabe.
Uwe mbabe uwe namba.
Japokuwa sawa mimi mwenyewe mtundu, lakini na namba watu wakula walioenda wamechizika ujue.
Mm.
Hata ukiangalia majamaa, hata ukiangalia majamaa zako wamechizika kweli.
Wamepagawa. Mm.
Nikasema haiwezekani mzee, ngoja nipambane tu hivi hivi.
Mm.
Umeona kama yani bado yani mimi bado na ile ile chachu ya kurudi tena kwenye fomu yangu ya mwanzo.
Mm.
Kweli nikapiga piga bana, kuna siku moja ilinishangaza. Ndio anasema hivi, hata ujifiche vipi lakini watu watakuona tu.
Mm.
Siku hiyo unajua ile mdo wao wateja wameshuka sasa pale gari imetokea sina Dar, si Morogoro.
Mm. Mm.
Umeona wateja kushuka ile sharp. Si unajua ile ukimbilia, basi unajua ile wanaenda kwenye buti ile, si unajua ile kwa kubeba nani begi nini na nini.
Kwa ile mizigo ile. Mm.
Ah, yule mtu anamfuata anamfollow hivi, mtu kumbe ananifahamu.
Wa Morogoro huyo.
Wa Morogoro. Bwana nilichenga, nilikula mita. Sasa watu wanashangaa vipi, mbona kamwai yule afu kamsusa.
Tajiri tena. Eh, riziki umeikimbia.
Msusa anakimbia, afu sasa naye anakazana. Unajua ile mimi kata kona. Kwanza siku ile hadi kwanza kazi siku nzima nilikosa hela kusema kweli. Unajua kule kupata kwako hela, kwa sababu hata zile toroli tunazozitumia sometimes zile toroli zinakuwa za tajiri.
Eh. Mm.
Umeona, za tajiri kama unakodishwa fulani.
Mm.
Kwa hiyo maana yake unapiga kazi, unapiga kazi.
Mm.
Lakini kwamba kila unapopiga kazi pale kuna watu wengine wanakusoma.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kumwambia bosi, bwana mimi leo sikupiga kazi vizuri, akamwambia bwana wewe umepiga kazi, nipe changu.
Mm.
Kama yani unavyofanya kama ile issue mtu wa saluni, si unajua ile kama yani kama unavyoona mtu wa boda boda anarudisha hesabu ndio inavyokuwa.
Mm. Okay. Yaani anarudisha hesabu.
Kwa hiyo jamaa utajua wewe unapiga vipi, lakini hapa nakwambia bwana mimi hapa goli langu li hapa, umeona?
Eh. Mm. Mm.
Wewe piga piga upigavyo, lakini kwa siku mimi nataka labda shilingi 5,000 au nataka labda shilingi 4,000 au nataka 2,000.
Mm. Inategemea na makubaliano yenu, kama ni kwa siku, wiki.
Ehe. Kwa siku wewe kwa wiki utajua wewe. Ndio hivyo.
Mm.
Siku mimi nilikosa hela sio kweli. Kutokana na ule mtu.
Aibu.
Aibu.
Na anakujua na unamjua.
Yaani mtu mpaka nilivyomkimbia kwa sababu tayari namfahamu, nikamkimbia kweli kweli.
Mm. Mm.
Kweli nikapiga piga kazi pale Morogoro, nikapiga piga mpaka Morogoro. Iringa nikapiga piga kazi pale ya kubeba beba nanili, kubeba beba hiyo mizigo stendi pale, nikasema haiwezekani kwa sababu unajikusanya, kwa sababu ushakuwa sehemu ya mbali, unajua nawe mtafutaji lazima unajimeki hapo.
Mm. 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 Ya kweli.
Sasa starehe sasa nikawa sina kaka. Yaani mimi nikitoka kwenye shughuli zangu, yani nikitoka kwenye shughuli zangu mimi basi nimeweka alcohol kichwani tu.
Mm. Kuna usongo. Mm. Mm.
Basi imadi mimi nisizi tu nipata usingizi nisikae kuwaza.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nikitoka tu babu mpaka nikawa napiga zile za kienyeji sasa, kawa sasa mambo ya bia haya.
Mm.
Yaani nishachana nao napiga roko Yaani kwamba nikiwa na buku mbili bro, yaani mimi nishaiva, mimi nikirudi niko chaka, nikirudi ghetto mimi nazima.
Zile loko zile za bei rahisi, uko chakari.
Si unajua tena kule nazo za kienyeji tena kwa ndugu zetu tena wa Iringa tena kule za kienyeji zilivyojaza mianzi nini zipo kibao.
Mm. Utake eh, eh, utake kujipa hata kukua soba dakika kadhaa, unahisi utapata mawazo.
Unaona kweli bwana. Ah, yaani utapata mawazo bro. Kwa hiyo mimi ninachokifanya tap nikishatoka kwenye shughuli zangu na ndugu yangu.
Mm.
Sababu naye jamaa yule naye alikuwa anatumia kondo zikawa zinaiva sana na mshikaji wangu.
Okay.
Kwa mimi nikijidunga ile tini kirudi ghetto kwa sasa ikafika kipindi mpaka kula yenyewe utamani, unajua ukishakuwa nani tena ushakuwa mmevu sana unakuwa addicted na zile nanili alcohol sana.
Mm. Kwa mraibu kabisa.
Kwa unakuwa ni live yani bro, nakupa maisha yako, yani unakuwa ile hali ya kutamani kula kwa una unakuwa kama teja fulani appetite yani huna mzee.
Appetite.
Yani utagusa ugali kama ugali utagusa kidogo tu.
Mm.
Unakuwa unachana na yani ukiona sasa ukiona ile ndio roho inaruka kuliko hata uone chakula.
I see.
Umeona kweli?
Mm.
Jimekimeki pale kujimekimeki, japokuwa mimi nafanya vile lakini na akili yangu kwa maana najua kabisa mimi nimerudi labda na 5,000 au 8,000.
Mm.
Yaani mimi nikitoa buku mbili yangu au buku ya kunywa.
Mm. Mm.
Umeona? Hii hapa mimi naiweka kweli, nikawa naiweka. Bro mimi kwa hali yani kwa kipindi kile nimechokaa pale kwa miezi kama mitatu hivi.
Mm. Mm. Mm.
Nimelala kwenye mkeka mzee na baridi lote ile chini kwenye mkeka na baridi lote kupambana.
Chini.
Umeona kweli ndo nikajunua kigodoro vile vya wanafunzi vile tatu futi 3 sijui vile upana futi 3 kwa 6 sijui.
Mm. 3 kwa 3 sijui kwa 5 sijui ni 6.
3 kwa 6 bila kukosea vile vya shule watu boarding nini zile.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kile ndo nikakinunua kile, sio bei kubwa sana wala nini. Kwa sababu nikasema hapa mimi nikuja hapa kupambana nirudi kwenye fomu yangu.
Mm.
Kwa hiyo sitaki tena kuweka maisha hapa.
Mm.
Saelewa? Sitaki kuweka maisha hapa.
Mm. Mm.
Lakini ngoja tuangalie tunavyoenda mbeleni.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa mimi nikitoka kwenye ile nyumba napanga asubuhi fya kurudi jioni. Nishajidunga hivyo hivyo. Huku jimekimeki nikasema hapa haiwezekani.
Mm.
Inabidi mimi nirudi kwenye fomu yangu.
Mm.
Huku kwa yule bibi nishafeli.
Inabidi sasa mimi nitafute tena akili yangu, imani yangu tena ipo kule kule, yani ipo kule kule.
Yaani kwamba unaamini kwamba utajiri upo kwa waganga, na kwa sababu tayari ulifanya jaribio likatiki.
Upo kwa waganga. Likatiki. Umeona, kwa haiwezekani mimi matamani yangu mimi rudi kwenye form, japo kwa mwanzo nimekosea. Lakini sasa hii tipu itakayorudi, mimi lazima nirudi kwenye form. Lazima nipambane bro. Kweli bwana, mimi nikasema hapa mimi nitumie roho ngumu. Morogoro nimetengeneza jina, lakini nitarudi Morogoro, nitajua narudi vipi. Mzee kweli nikakaa mimi nikapanda gari mchana nakumbuka. Zangu mchana. Ambapo mimi naenda kusalimia mara moja, kuna matatizo. Unajua lazima watu wadanganye danganye. Unajua
Na wanao wao wa Iringa na nini, hakuna alikuwa anajua historia yako zaidi ya wewe mganga.
hakuna zaidi ya mganga. Na mganga maana ni kwa mganga na stendi kidogo kuna hatua.
Ah, okay.
Umeona? Kwa mimi yule pale yani japokuwa ni nani, unaweza nikakaa labda wiki mbili, wiki moja nitaenda tu kumsalimia kama kawaida. Yaani kwa hivyo lakini kaniambia kuna maagano ambayo uliyafanya kule mimi siwezi kuyategua. Kwani wewe ushukuru Mungu, yani ungekuwa namba mpya, kama sio namba mpya wewe ungekufa.
Marehemu.
Kwa chagua moja. Lakini sasa mimi namba mpya nikasema mimi namba mpya mtarajiwa, kwa sababu unakaa muda mwingine. So unajua kama watakuweka fulani, lakini sasa yani kwamba ni mambo mshukuru Mungu hivyo, yani wewe unapukutika hivi, lakini ungepukutika, lakini ungekuwa namba mpya, kama sio namba mpya ungekufa.
Tutafsiri kidogo hiyo namba mpya, kwa sababu sio kila mtu ataweza akaelewa.
Namba mpya yani maana yake namba bro, namba mpya yani maana yake yani mtu ambaye chizi. Sasa ushakuwa chizi, umeweuka yani unajua umeshaweuka, unatembea unaweza kataja si nini, si unajua ile mke nakuta mtu babano unatembea mwenyewe, si unajua zile unapiga hesabu ile ushaweuka hapo, ushakuwa namba mpya, ile tunaitaga namba mpya.
Yamepagawa, okay, akili zimeruka. Unapiga hesabu. Ah, kumbe ndio hivyo.
Basi mimi nika
So zile namba mpya zile zote zingine sio kwamba zingine kumbe zina historia nyuma huko.
zingine sio mzee, zingine maisha tu kwenye mazingira, kufuatilia historia ya nyuma unakuta kwenye mambo watu mambo ya ushirikina hayo, si unajua zile, au mambo ya familia kugombania mamali nini, ndio zile mtu anatengeneza amesoma sana mshikaji.
Au utasikia huyu amesoma sana huyo, amesoma sana dini.
Hasa nyingine amesoma sana dini, ndio ile unashangaa wewe unasoma sana dini lakini ukawa unatumia vitu ambavyo tofauti. Unajua mtu kwa imani ya Kiislamu, unajua mtu kama wanaambiwa mtu umehifadhi Qur'ani, unajua umehifadhi Qur'ani kweli kweli, alafu mwisho wa siku Qur'ani alafu kaenda kutumia ukatumia marijuana, hizi pombe, si unajua zile, au ukatumia bangi. Sana sana wanasema ni mtu umehifadhi sana Qur'ani alafu ukatumia bangi, yani lazima uwe namba mpya. Lazima. Na mimi kuna watu nimewaona katika familia yetu.
Okay.
Nashangaa mtu mzima kabisa, namkumbuka anko wangu anakifagia, anatoa taka ndani, anatoa taka nje ambazo bibi kazifagia. Mwananyamala hiyo upande kwa mama. Azitoa taka nje, bibi alizozifagia, azingiza ndani, ila marehemu mjomba wangu anazingiza ndani, mtu kashayeuka.
Yaani nyinyi mnafagia kuzitoa nje taka, yeye anazitoa nje na anaweka ndani.
Anazingiza ndani. Alikuwa namba kwa kipindi hicho miaka ya nyuma hiyo. Alikuwa namba kipindi hicho. Kwa hiyo alikuwa anazitumia sana. Ukifuatilia historia alikuwa ni msomaji mzuri sana wa Qur'ani, alihifadhi Qur'ani. Sasa umehifadhi kitu cha Mungu afu kana nini? Inakuwa shida. Basi bwana, mimi tunaendelea na story yetu. Mimi nikapanda zangu gari mchana, nakumbuka sio pap, nikasema kwa sababu pale Msamvu nikishuka, unajua kuna baadhi ya watu lazima watakujua.
Wewe tajiri bwana.
Kwa mimi nikishuka ni mimi napiga kiatu. So unajua nikishuka mimi napiga kiatu, subiri stendi ya magari. Sasa hapo mimi nikasema hivi, mimi sifikiri nini kijijini kwetu. Ambapo kijijini huko napokuambia kijijini ni kwa bibi yangu mimi mzaa baba. Sio, unaelewa? Na upande hata mama zangu ni wapo mazingira huko huko na Kilosa.
Okay.
Ushaelewa? Kijiji kimoja. Kwa hata mzee wangu mimi mama ni kijiji hicho hicho kimoja. Lakini baba yangu mimi sasa baba zake, kwa sababu babu na bibi walitengana kidogo muda mrefu. Kwa upande kwa baba zake sehemu moja inaitwa Kinole. Hapo Morogoro huko sasa, huko ndo kwa kina machifu wanaposikia kichifu Kingalu ndo huko.
Morogoro hiyo hiyo. Ah, okay.
Kinole ya milimani huko.
Ndio kwenye hiyo mizimu yuko ya kina Chief Kingalu.
Kingalu huko
Unasikia sikia sana kuhusiana na Chief Kingalu Morogoro huko.
Kingalu ndo huko. Maana hata mimi uko wangu, hata uko wangu ndo maana hata sometimes mtu mwingine nikimtajia jina uko wangu anaweza kaniogopa. Na ana matukio mimi nafanya ndo kabisa mimi uko wangu ni ukitoka cheo cha Kingalu nachofuata cheo cha chini yake inaitwa Gungurugwa, ndo kwangu mimi.
Gungurugwa.
Gungurugwa.
Watu wa Morogoro watakuwa wanaelewa zaidi.
Wakina Gungurugwa naweza hata na ndugu zangu naweza nikapata kana niangalia kwa sababu yaani ndugu zangu asilimia kubwa upande wa baba.
Ah, mm.
So yani mimi siwafahamu vizuri sana.
Ah,
Siwafahamu vizuri kutokana na mazingira, babu na bibi walitengana muda mrefu sana, baba uko ni mdogo. Kwa baba amelelewa sana kwa mama zake.
okay. Okay. Kwa hiyo au Kingalu na Gungurugwa ni miongoni mwa Koo kubwa zenye power.
Koo kubwa Zile mpaa za masuala ya uchifu. Kwa maana yake kitoka cheo, yani kama wanavyosema rais na makamu wake. Kwa maana yake kama Kingalu mwenyewe hayupo chifu,